Kaunti ya Kilifi.
Bila shaka bado tupo hapa na tutakuletea yote yatakayojiri katika siku ya tatu ya kongamano hilo la kimataifa la uwekezaji la kaunti ya Kilifi. Tuangazie masuala ya elimu sasa, ambapo Wizara ya Elimu imesisitiza kuwa lazima shule zote ambazo sehemu za bweni zilifungwa kuzingatia masharti ya usalama kabla ya kufunguliwa tena. Akizungumza mapema leo mbele ya kamati ya elimu ya Seneti, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alisisitiza kuwa shule zote ambazo sehemu za mabweni zilifungwa zilipata ripoti awali kuwa zitafunguliwa tu baada ya uchunguzi kuhakikisha zimefuata kanuni zilizoweka.
Is for us to know that our officers did not close any school on the boarding side that met the requirements. So the issues that have arisen are issues that have arisen post the audit. And so what we are doing, and my director is here is going to respond, is for those ones who are letting us know that they've already completed what they were given. Because each school you inspect, you tell them you are on triple deckers. You're supposed to have double deckers, not triple deckers. But it is not possible for us to say that where we have gone and found that you do not meet, because of public outcry, we allow you to run a boarding section that we know does not meet the safety standards. That one, as a ministry, we are not going to do.